Hii imekuwa kama movie Rayvanny pamoja na Paula kuweza kutakana tena kwa mara ya pili. Kama tunavyojua Paula sasa hivi yuko kwenye dimbwi zito la mapenzi na Marioo, lakini pia Rayvanny yeye mwenyewe yuko kwenye dimbwi zito la mapenzi la mama mtoto wake, mama Jaydan Vanny aka Fahyma, mdada mrimbwende na mrembo kabisa kwenye masuala mazima ya fashion pamoja na mitindo. Sasa unaambiwa Vanny Boy na Fahyma wameonekana wakiwa wakienjoy na kula bata kuhusiana na ule ujauzito ambao Fahyma kwa sasa hivi ameubeba, na suni ama muda sio mrefu Rayvanny ataanza tena kuitwa baba wa mtoto wake mwingine yule baada ya Jaydan ambaye ni mtoto wa kiume wa Rayvanny pamoja na Fahyma. Sasa unaambiwa kutokana na ule ujauzito wa Fahyma kuweza kusherekewa na kuzidi kukua na kwa afya njema kila siku, Rayvanny alionekana akienjoy na kula bata na kufanya refreshment pamoja na mama kijacho wake Fahyma. Sasa kumbe kwa upande wa pili, kwa kipindi chote ambacho Rayvanny yupo huko akienjoy, kumbe bwana amekuwa akichati na kuweza kuwasiliana kwa siri siri pamoja na Paula Kajala. Sasa unaambiwa waambia bwana ameweza kuzinyaka voice note ambazo Rayvanny pamoja na Paula amekuwa akitumiana na kuenjoy na kufurahi. Hii imeonekana kama ni dharau kwa upande wa Marioo Toto Badi, ambaye Toto Badi mwenyewe alikuwa akifunguka na kuongea mambo mengi sana kwenye interview zake, akimtaja Paula na kumsifia sana kwenye interviews na kudai kwamba miongoni mwa wanawake ambao yeye Marioo binafsi anawapenda na kuwaelewa sana basi ni Paula Kajala, na hii sio mwanzo wala mara ya pili, kwani ni mara kadhaa amekuwa akimcheki kipindi cha huko nyuma ama miaka kadhaa iliyopita huko nyuma kwenye DM zake, lakini alikuwa hajibiwi. Lakini baadaye kutokana na brand yake kuwa kubwa, lakini na Paula kuweza kupata bahati ya kuziona DM zile alizokuwa akitumiwa na Marioo, hivyo basi mambo yakawa sawa sawia. Sasa unaambiwa Rayvanny bwana yeye kama design fulani tumbo joto hivi anahofia itakuwaje bwana kama Marioo akiweza kugundua. Na sasa kwa upande wa mashabiki wanadai kwamba Marioo yeye yuko kwenye uchunguzi binafsi ambao anaufanya, na ikitokea amegundua kama ni kweli Paula anamchiti na Vanny Boy na ameweza kurudiana naye, basi hatakuwa na option nyingine, la sivyo ni kumtimua Paula nyumbani kwake pamoja na familia yake yote waweze kuondoka na waachane na yeye, kwani tunajua Marioo kwa sasa hivi ni ametulia sana na kapo yake na hana mambo mengi wala masuala mazima ya michipuko michipuko kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea zamani. Sasa unaambiwa timu nzima ya WCB Wasafi imeonekanika kama design fulani hivi kumvaa Rayvanny na kumuona kwamba alichokifanya ni makosa sana, kwa sababu Marioo ni mwanafamilia mwenzao na jirani kama ndugu pia wa Wasafi, sehemu ambayo imemkuza yeye mwenyewe Rayvanny before ama kabla ya kwenda kufungua lebo yake ya Next Level na kuweza kumsaini msanii wake wa kwanza Mac Voice. Sasa unaambiwa kama ni mara yako ya kwanza kusikia maswala kama haya ya kimapenzi ama dating za mastaa mbalimbali, sasa ni muda wako huu wa kuweza kusubscribe ili uweze kupata miendelezo na kuzisikia story nzuri na kali kama hizi zinazojiri mjini kila siku. Cha kufanya tu wewe tu like, share, lakini pia subscribe na usisahau kudondosha comment yako ya muhimu sana hapo chini kwa kuweza kuwashauri na kutoa ushauri wako. Unahisi kipi kifanyike na inakuwaje ikiwa kama Marioo atathibitisha kabisa kwamba Paula ana date na Rayvanny ama wamerudiana tena na Rayvanny. Na kwa upande wako wewe kama shabiki unahisi mahusiano yao ya Rayvanny pamoja na Marioo yataenda kuwaje? Kwani tumeona Rayvanny na Marioo ni marafiki wa karibu sana na wameachia ngoma kadhaa kwa pamoja. Sasa hii sasa inaweza ikawafanya kama wakaweza kurumbana ama kutokuwa na mahusiano tena ya karibu na mawasiliano bwana. Sasa wewe cha kufanya, dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.